Bwana Alex Ngereza, inakuwaje ndugu yangu?
Niko vizuri.
Baada ya kipindi kirefu leo tumekuja tena kupiga stori na wewe. Kikubwa michezo ya ligi imesimama. Kinachoendelea sasa hivi mtandaoni ni performance za timu. Yanga mchezo wake wa mwisho alicheza na Geita akapata ushindi wa goli 3, lakini Simba ndo kinachoongelewa sasa hivi mtandaoni baada ya kupata ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Singida Fountain Gate FC, na wanasema kwamba Simba inapendelewa, wanapata magoli lakini magoli yao ni ya offside. Kwanza tuanzie hapo, ushindi wa mchezo wa Simba na Singida ulikuwaje? 2-1, Simba kapata ushindi away mara ya kwanza na Singida away. Unaonaje mchezo ulikuwaje? Afu tutakuja kwenye mambo ambayo yalileta utata.
Kwanza tukubaliane kitu kimoja. Simba hawajabebwa na mtu yoyote, ila ubora wa Simba ndio ambao umeenda kuonesha madhaifu ya Singida. Unajua siku zote timu bora ndio ambayo inashinda, na timu bora inashinda kwenye kiwanja chochote kile. Ukiona timu yako haiwezi kwenda kushinda, inachagua kushinda kwenye baadhi ya viwanja na kwenye baadhi ya viwanja haiwezi kupata matokeo, manake hiyo bado sio timu nzuri. Sasa Simba ni timu nzuri, ndio maana inaweza kushinda kwenye kiwanja chochote kile ambacho wanaenda kucheza. Wameenda kushinda Sokoine Mbeya, kiwanja kigumu sana ambazo timu nyingi zikifika pale mara nyingi zinasalenda. Ameenda kushinda pale Liti Stadium pale Singida. Timu nyingi ambazo zinaenda pale zinapata shida kupata matokeo. Kwa hiyo ni timu ambayo ina uwezo wa kushinda sehemu yoyote. Kwa hiyo hata kama itaenda itapata labda matokeo ya magoli 5, magoli 4, magoli mangapi, haijashinda kwa sababu ya kubebwa labda na mwamuzi ama kubebwa labda na mtu fulani, ila ni timu ambayo inashinda kutokana na ubora ambao wamekuwa nao. Kwa mimi binafsi sijashangaa kwa Simba kushinda kwa sababu Simba imeshinda kwenye viwanja vingi vya ugenini. Ndio timu pekee ambayo mpaka sasa hivi kwenye ligi imeshinda mechi tatu za away. Ameshinda Manungu, ameshinda Sokoine, ameshinda pia Liti Stadium. Kwa hiyo wala haikuwa issue ya kushangaza sana, ila hoja za watu ni kwamba Simba anabebwa. Lakini ukweli ni kwamba Simba habebwi na timu nyingine yoyote ile. Wala Simba habebwi na mwamuzi, wala Simba habebwi na kitu chochote. Kinachowapa Simba matokeo ni ubora walionao. Ukishakuwa bora una uwezo wa kushinda popote, ndio kile kitu ambacho Simba wanacho sasa hivi, kwamba ubora wao ndio ambao unawapa nafasi ya kushinda kwenye kiwanja chochote kile ambacho wanaenda kucheza.
Maneno yamekuwa mengi kwamba magoli ambayo anafunga Simba ni yakuwa ni offside, lakini hata yeye akifungwa goli refa analikataa, anasema kwamba goli ni offside. Kama ile goli la pili la Singida ambalo lilikataliwa, kwako unalichambua vipi? Maana mkanganyiko umekuwa mkubwa sana.
Goli la Singida lile lilikuwa ni goli halali. Pale kama ni kubebwa, Simba alibebwa kiaina. Kwenye issue ya goli la Singida, lile lilikuwa ni goli halali, ila mwamuzi tu aliteleza, akashindwa kutoa maamuzi ambayo ni sahihi. Lakini lilikuwa ni goli ambalo Singida alipaswa kuwa nalo, walingenufaika nalo moja kwa moja, ingawa kuna goli sasa ambalo Simba wao walifunga na watu wakaanza kuhoji kwamba ni offside na vitu vingine kama hivyo, goli la Moses Phiri. Lakini sometimes kwenye mpira kuna makosa kama hayo ambayo huwa mara nyingi yanatokea, unajua inavyofika sehemu labda mwamuzi anafanya kosa fulani, ama inatokea kuna kitu fulani labda kimetokea kimesababisha maamuzi ya mwamuzi kuwa tofauti, watu watakuja kujenga pia hoja za tofauti. Lakini kimsingi ukiangalia kwa namna ambavyo Simba ameperform kwenye michezo yake yote, aliperform vizuri sana, amepata matokeo ambayo ni mazuri, ingawa makosa kwa mwamuzi huwa mara nyingi yanatokea, inatokea tu wakati mwingine anafanya kosa ambalo linakuja kumnufaisha mtu. Ukiangalia mfano hata ile goli la dhidi ya Singida, Singida walifunga goli ambalo ni halali, lakini mwamuzi alishindwa kutoa maamuzi ambayo ni sahihi, na mwisho wa siku Simba akaonekana kubebwa kwa namna moja ama nyingine, na ndio tukio pekee ambalo sasa watu wameondoka nalo kwamba labda waamuzi wanaibeba Simba. Lakini ukiangalia kwenye ligi yetu sio mara ya kwanza kuona hizi timu kubwa zinakutana na changamoto za aina hiyo. Ni mara nyingi sana huwa inatokea. Kwa bahati mbaya hizo changamoto mara nyingi hazijawahi kuwa favor wapinzani zaidi ya wao wenyewe. Yaani matukio makosa kama haya huwa mara nyingi yanatokea pale ambapo Simba labda sijui anacheza na Geita, anacheza labda na Singida, ama labda sijui si Yanga sijui anacheza sijui labda na timu gani, ndio utakuta labda Simba atanufaika ama kuna nyakati Yanga ataenda kunufaika moja kwa moja. Lakini kimsingi ukiangalia makosa yalifanyika na ndio maana Simba akaenda kunufaika na goli ambalo halikuwa halali, goli ambalo lilikuwa halali lakini likakataliwa kwamba sio goli halali.
Kiwango cha Simba mara ya kwanza anaifunga Singida kwenye uwanja wa away, unaiona wapi Simba huko mbele?
Simba ni timu ambayo ni kama Robertinho ameanza kujipata. Ukiangalia kwenye michezo miwili ambayo amecheza dhidi ya Tanzania Prison na mchezo dhidi ya Singida, ameonyesha kiwango kizuri sana kiasi kwamba kama ataendelea kuwa na mwendelezo, Bado kuna possibility ya yeye pia kuchukua ubingwa msimu huu ambao umepoteza kwa miaka miwili mfululizo. Unajua kwenye ligi yetu sisi kuna viwanja ambavyo ni rahisi kwa Simba na Yanga kushinda, especially viwanja vya Dar es Salaam, uwanja wa Benjamin Mkapa ama uwanja wa Azam Complex. Ni rahisi sana Simba kushinda, ni rahisi kwa Yanga pia kushinda. Viwanja ambavyo huwa wanapata shida sana ni viwanja vya ugenini, na ndo pia hata mara nyingi matokeo wanashindwa kuyapata huko. Ukiangalia Yanga pointi ambazo mara nyingi amekuwa anadondosha pia mkoani. Msimu huu pia pointi ambazo amedondosha pia mkoani kwenye mchezo dhidi ya Ihefu. Lakini pia kwa Simba kwa misimu yote pointi ambazo anadondosha pia akiwa ugenini. Lakini msimu huu tayari mpaka sasa hivi kwenye michezo ambayo imeshachezwa ya ligi kuu amechukua pointi 9 ugenini. Amechukua pointi 3 Mbeya, amechukua pointi 3 Singida, amechukua pointi 3 pale Morogoro. Maanake ni timu ambayo imeshakuwa na uwezo wa kushinda kwenye kiwanja chochote kile. Sasa ukishakuwa na uwezo wa kushinda kwenye kiwanja chochote, ni rahisi wewe kuwa bingwa. Na hata Simba msimu huu bwana nafasi kubwa sana ya kuwa mabingwa kama watakuwa na muendelezo wa hiki ambacho wameanza kuwa nacho kwa hapa mwanzoni mwa msimu huu. Na unajua ukiangalia pia kwa Simba kuna vitu vingi ambavyo vinawasaidia pia kwenda kupata matokeo. Unajua Simba ina wachezaji wengi ambao tunaita wachezaji wa chaka tu chaka. Yaani kila kiwanja wao ni nyumbani, wana uwezo wa kucheza vizuri. Mtu kama Kibu Denis, kiwanja